Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, nimekusudia kuuliza baadhi ya maswali kwa ndugu yetu Muislamu mwenzetu, shekhe wetu, lakini pia ni kadhi wa Burundi. Kadhi huyu katika darsa yake ameulizwa swali na muumini wake. Swali lenyewe likisema, ni ipi hukumu ya mtu anayeswali nyuma ya mtu wa bid'a?
Na swali langu linasema kwamba ni ipi hukumu ya mtu ambaye anayesali nyuma ya mtu wa bida?
Tulishalijibu hilo swali? Tulishalijibu au kuwepo?
Sikia.
Lakini nitalijibu tu tena. Na sababu ya kuzungumza haya na kujibu hili swali.
Katika mambo ambayo yamenisikitisha, badala ya kumjibu muulizaji, badala ya kujibu swali aliloulizwa, ameleta maelezo mengi ambayo hayana faida, bali yana hasara, kwa sababu ndani yake kuna kuwagawa Waislamu na waumini. Labda tumuulize swali juu ya bid'a, yeye bid'a anaifahamu vipi? Kwa sababu alipoulizwa swali, nini hukumu ya mtu anayeswali nyuma ya mtu wa bid'a, akashambulia sana wale wanaofanya bid'a anavyofahamu yeye, na akasema tumfuatilie. Matokeo yake, badala ya kujibu, ameleta ngonjera nyingi sana katika maelezo yake. Hebu tumsikilize.
Kwa hiyo kijana anauliza, ni ipi hukumu ya kusali nyuma ya mtu wa bid'a? Na tulishalijibu. Nasema hivi ndugu zangu Waislamu, tena nitaomba mnifuate kwa makini. Misikiti ya watu wa bid'a, misikiti ya watu wa bid'a inajulikana. Inajulikana. Buyenzi inawezekana upo, unajulikana upo wapi. Buterere upo, unajulikana upo wapi. Rumonge upo, unajulikana upo wapi. Nyanza inajulikana ipo wapi. Sio kama mnanifuata vizuri? Waacheni watu wa bid'a wakasali kwenye misikiti yao ya bid'a. Nyie ambao ni watu wa Sunni wasafi, ndio sote, Mungu atujalie tu miongoni mwa hao. Kwenye misikiti yetu ambayo tunasema ni misikiti ya watu wa Sunna, tusikubali kusalishwa na watu wa bid'a ndani ya misikiti yetu. Afurahi au achukie atakaye chukia. Ukimjua ni mtu wa bid'a hapa kwenye msikiti wetu, asipiti mbele kutusalisha mpaka atubie. Yani kutubia maana yake sio kuwatangazieni, mpate uhakika kwamba kwenye bid'a amefanya nini, ameacha. Sawa eh? Linabakia ni moja. Sasa mimi nikienda kule, si ndio swali lako? Unaenda kufuata nini? Kufuata nini? Ya sunna hakuna. Ipo, si ndio majibu? Kasali kwenye misikiti ya sunna. Kasali kwenye misikiti ya nini? Ya sunna. Ile ambayo nasikia ni ya bid'a usendi. Waache wao wakasalieko. Moja hiyo. Mbili, hata msikiti ambao una shubha. Shubha maana yake ni kitu kisicho bainika vizuri. Yaani bado una shubha bana. Huu msikiti unaweza kuwa ni wa bid'a au ni wa sunna. Pana Shia. Shia hapana, wale hatukuwa na pamoja. Ni wa bid'a, ni wa Shia, ile shaka usendi. Pakishakuwa tu kuna usisubutu. Kwa sababu Mtume amesema faman waka fi shubuhat waka fi haram. Ukishatekeleza kitu ambacho kina shubha umetekeleza haramu. Usisubutu kwenda.
Na Mungu akikujalia mkishirikiana safari na watu wa bid'a au mmekutana kwenye harusi, sio msikitini sasa hapo, akataka kupita mbele kusalisha, kama unaweza kumzuia ni bora juu usalishe wewe wa sunna, lakini kama hauwezi akapita yeye, usisali nyuma yake. Sawa jamani? Nasema nikimalizia, someni nyakati na msome mashehe zenu na muwasome maimamu zenu, mtujue. Sawa jamani, ili mjue misimamo mtakayochukua. Haya ni maneno yalitajwa na wengi miongoni mwa masalafi swale walitangulia, akiwemo Ibn Mubarak, akiwemo na Imamu Ahmad bin Hanbal. Anasema inna hadha alilmu dinun fandhuru amman taakhudhuna dinakum. Haya mawaidha mnapewa, madarsa mnapewa, khutba mnasikia, ndiyo dini ya Uislamu. Hapa ndio mko mnasoma. Watizameni wale ambao mnatakiwa mchukue eko mafunzo, yani dini yenu. Ukimwona ni wabida usendi. Acheni vitu vya mapenzi. Juu ni kaka yangu, juu ni rafiki yangu, juu ni ndugu yangu, juu ni kabila letu. Kama ni wabida abaki kwenye bida, kwa sababu kullu bidatin dhalala. Ukiweza kumtoa kule ni bora zaidi, akikushinda muache atokomee mbali, lakini wewe rudi kwenye sunna, ubaki kwenye sunna. Narudi tena kusema kwenye misikiti yetu ya Ahlusunnati wal Jamaa, msiwaingizi kwa malengo ya kuwapa nafasi ya kusalisha, msifanye hilo kosa. Na atakayevuka tukamjua atashikiwa hukumu.
Lakini tumuulize swali, yeye anavyofahamu bid'a, bid'a ni nini?
Ukimwona ni wabida usendi. Acheni vitu vya mapenzi. Juu ni kaka yangu, juu ni rafiki yangu, juu ni ndugu yangu, juu ni kabila letu. Kama ni wabida abaki kwenye bida, kwa sababu kullu bidatin dhalala.
Sisi tunavyofahamu bid'a, taarifu ya bid'a, albid'atu fi din hiya kullu shay'in yukhalifu alkitabu wa sunnata wa aqwala sahaba wal ijma'i. Hii ndio bid'a. Bid'a maana yake hiya kullu shay'in yukhalifu alkitabu wa sunna, ni chochote kile ama ni kila kitu ambacho kimekwenda kinyume na Qur'ani na Sunna na kauli za maswahaba na makubaliano ya wanazuoni. Hii ndio bid'a. Labda tumuulize ndugu yetu kadhi wa Burundi kwamba hawa watu ambao yeye anawaita kwamba ni watu wa bid'a, labda atutajie mambo matatu. Mimi na muhtari atutajie mambo matatu ambayo hayo mambo matatu yanakwenda kinyume na Qur'ani, yanakwenda kinyume na Sunna, lakini pia yanakwenda kinyume na kauli za maswahaba, lakini pia yanakwenda kinyume na ijma'i, yani makubaliano ya wanazuoni. Atutajie hayo mambo ili tuone kwamba tatizo liko wapi, madhara yako wapi, ama uovu uko wapi, kwa sababu kwa mujibu wa maelezo yake amekwenda mbali mno. Kwa hiyo tunampa fursa sasa, hebu atujibu. Lakini pili, amesema kwamba watu wa sunna wao ndio watu safi, watu wa sunna wao ndio watu safi, na anawashajiisha watu wasiwe tayari hata kama ni nje ya msikiti, wamekwenda kwenye harusi pale kwa yule mwenye harusi ile, ukafika muda wa swala na hali ya kuwa yeye ni mtu wa bid'a, wasikubali kuswali katika mji ule, lakini pia wasikubali kuswalishwa wakawa nyuma ya mtu wa bid'a.
Sio kama mnanifuata vizuri? Waacheni watu wa bida wakasali kwenye misikiti yao ya bida. Nyie ambao ni watu wa suni wasafi, ndio sote, Mungu atujalie tu miongoni mwa hao. Kwenye misikiti yetu ambayo tunasema ni misikiti ya watu wa sunna, tusikubali kusalishwa na watu wa bid'a.
Nataka nimuulize, bid'a anayozungumza anakusudia nini? Kwa sababu Bid'a zimegawanyika. Hiyo bid'a ambayo yeye anaizungumza na amekuwa akikemea sana, anakusudia bid'a gani ama anakusudia nini? Kwa sababu bid'a zimegawanyika, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil qiyama. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man sanna fil islami, yeyote atakayeanzisha jambo katika Uislamu ama katika dini, falahu ajruha, atapata malipo ya kuanzisha jambo hilo, wa ajru man amila biha, na atapata malipo ya wale wenye kulifanya lile ambalo yeye kalianzisha, ila yaumi alqiyamati, mpaka siku ya Kiyama, min ghairi an yankusa min ujurihim shay'an, pasina kupungukiwa kutokana na malipo yao chochote. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallama, waman sanna fil islami sunnatan sayyi'a, na yeyote atakayeanzisha katika Uislamu jambo baya, fa alaihi wizruha, basi atapata madhambi ya hicho alichokianzisha, wa wizru man amila biha ila yaumi alqiyama, na atapata madhambi ya wale ambao wamefuata lile ambalo amelianzisha yeye, min ghairi an yankusa min auzarihim shay'an, pasina kupungukiwa chochote katika madhambi hayo. Hadithi hii imepokelewa na Imam Muslim. Utaona hapa katika maelezo haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbe kuna bid'atun hasana na kuna bid'atun sayyi'a. Kwa mimi namtaka yeye atueleze, kwa sababu amekuwa na lugha kali sana, na Uislamu hautaki jazba, Uislamu ni dini. Sasa atueleze kwamba hawa watu wa bid'a wanachokifanya ambacho kiko kinyume na Qur'ani, kipo kinyume na hadithi za Mtume ama mwenendo wa Mtume, na kipo kinyume na kauli za maswahaba, lakini pia kipo kinyume na makubaliano ya wanazuoni. Atueleze ni kipi na ni jambo gani. Nafikiri kufika hapo atakuwa ametusaidia sana. Lakini baya zaidi ni ile kauli yake ya kuambia waumini wake kwamba haifai kuswali nyuma ya mtu wa bid'a. Labda nimueleze kidogo juu ya kauli yake hiyo. Ni hadithi ndefu kidogo, mtanivumilia kidogo. Qala Abu Ubaidata fi kitabihi Alqawlu Almubinu fi Akhta'i Almusallin. Abu Ubaida amesema ndani ya kitabu chake kiitwacho Alqawlu Almubinu fi Akhta'i Almusallin, yani kauli ya wazi kwa makosa ya wenye kuswali. Kitabu hiki Alqawlu Almubin, kauli ya wazi fi akhta'i almusallin, katika makosa ya wenye kuswali, sahifatu 33, ukurasa wa 33. Ameanza Abu Ubaida katika kitabu chake hiki na hadithi ya Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, qala, asema bainama rajulun yusalli fil masjid musbilan izarahu, mtu mmoja alikuwa ameswali msikitini. Bainama rajulun yusalli fil masjid musbilan izarahu, mtu mmoja alikuwa ameswali msikitini lakini kikoi chake ni kirefu. Qala lahu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia huyo aliyekuwa akiswali hali ya kuwa kikoi chake ni kirefu, akamwambia idhhabu fatawadda, nenda katawadhe. Fadhahaba fatawadda thumma jaa, akaenda kutawadha kisha akarudi. Aliporudi faqala, Mtume akamwambia idhhab fatawadda, nenda katawadhe. Faqala lahu rajulun, Mtu mmoja akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, malaka amartahu an yatawadda, kuna nini? Mbona naona kwamba umemwamrisha akatawadhe, kaenda kutawadha, umemwamrisha tena akatawadhe, kaenda kutawadha, kuna nini? Thumma sakata anhu, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyamaza. Baada ya kunyamaza ukapita muda, qala, kisha Mtume akamjibu yule bwana, innahu kana yusalli wa huwa musbilun izarahu, kwa sababu huyu nilimwambia katawadhe, kwa sababu amevaa kikoi, kikao chake ni kirefu kushuka chini. Wa anna Allaha la yaqbalu salata rajulin musbilin izarahu, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali ama hapokei swala ya mtu ambaye kikoi chake ni kirefu. Akasema sahihun ala shatri Muslim, hadithi hii ni sahihi ikifuatana na sanadi ya Imamu Muslim. Kwa lugha hii ina maana Imam Muslim si aliyepokea hadithi hii, bali huyu ambaye aliyetoa hadithi hii ni kwamba kuna hadithi ambazo amezipokea Imam Muslim kupitia kwa imamu huyu ama kupitia kwa mpokezi huyu. Hadha qaulu Nawawi, hii ni kauli ya Imamu An-Nawawi. Wa ankara hadha al-hukmu al-alamatu Muhammad bin Salih al-Uthaymin, lakini mwanachuoni huyu al-alamatu Muhammad bin Salih al-Uthaymin ameipinga hadithi hii na amepinga hukumu hii fi kitabihi Sharhu Riyadh Salihin, katika kitabu chake Sharhu Riyadh Salihin. Waqala, akasema hadha alhadithu laysa ala sharti Muslim, hadithi hii haipo katika sanadi ya Imam Muslim. Wa huwa dhaifun, hadithi hii ni dhaifu. Wadhaifu la yu'malu fi tahrimi, na hadithi dhaifu ndugu zangu haitumiwi katika kuharimisha jambo. Hadithu dhaifu inatumiwa katika kuelezea ama kushajiisha fadailul a'mali, lakini hadithi dhaifu haifanyi kazi katika kuharimisha jambo wala kuhukumu jambo. Wa adafahu qailan, na ameidhofisha hadithi hii al-alama Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin akisema salatu musbilin sahihatun, swala ya mtu ambaye amevaa nguo ndefu ni sahihi. Waqala sahibu alqawl alawwal, na akarejea tena kusema yule msemaji wa kwanza, na hapa ndio mahalu shahid, ambaye ni Abu Ubaida fi kitabihi Alqawl Mubin, akarejea kusema fi nafsi alkitabi, katika kitabu kile kile Alqawl Mubin sahifatu 36, katika ukurasa wa 36 akasema naam tasihu salatu khalfu almubtadi'i. Hapa ndipo napotaka kumweleza shekhe mwanazuoni wetu mkubwa, shekhe wa ama kadhi wa Burundi, anasema Abu Ubaida fi kitabihi Alqawl Mubin fi akhta'i almusallin, anasema naam tasihu salatu khalfu almubtadi'i, inasihi swala nyuma ya mtu wa bid'a, inasihi swala nyuma ya mtu wa bid'a, wa khalfa almusbali izarahu wa ghairuhu, na inasihi swala nyuma ya mtu ambaye kavaa nguo ndefu na mwingineo, min alusati, katika waasi, ma lam takun albid'atu mukfiratan lisahibiha, muda wa kuwa hiyo bid'a haijamkufurisha yule mwenye kuifanya hiyo bid'a. Nieleke vizuri, anasema tasihu salatu khalfu almubtadi'i, swala ya kuswali nyuma ya mtu wa bid'a inakubalika, inasihi. Wa khalfi almusbali izarahu wa ghairahu, na nyuma ya mtu anayeswali hali ya kuwa kavaa edha kikoi kirefu ama kanzu ndefu, swala inaswihi. Min al-uswati, katika waasi. Ma lam takun albid'atu mukfiratan li sahibiha, muda wa kuwa hiyo bid'a yenyewe haimfanyi yule anayefanya bid'a kuwa ni kafiri, haimtoe katika dini. Kwa kuswali nyuma yake swala inaswihi. Sasa tunamtaka na tunamuomba, kwa sababu hii ni dini, alete hukumu, alete adillatu shar'i ambayo imepelekea yeye kuhukumu kwamba haifai kuswali nyuma ya mtu wa bid'a, na akaeleza maneno mengi sana, muda wa kuwa hakuhitajika kutoa maelezo, bali alihitajika atoe jibu la aliyemuuliza kwamba nini hukumu kisheria kuswali nyuma ya mtu wa bid'a. Kwa hiyo nimemwomba atoe dalili, na nimuulize pia alipotoa hukumu hiyo kwa kutumia kichwa chake, ama ametumia Qur'ani, ama ametumia hadithi za Mtume, ama ametumia ijma'i, ama hukumu aliyotoa ametumia kiasi, na ni kiasi gani? Ametumia kiasi illa, kiasi dilala, ama ametumia kiasi shubha? Tunamtaka alete maelezo haya kwa sababu ameingia katika ulimwengu wa ilmu na yeye ni mwanazuoni mkubwa mpaka kupewa cheo cha ukadhi, basi atueleze hayo ama atujibu hayo. Masahaba pia wamegawanya bid'a katika makundi. Hal qasama sahabatu ridwanullahi alaihim albid'a? Je, hivi masahaba wameigawa bid'a? Naam, qasama sahabatu bid'a ila qismaini, hasana wa sayyi'a. Masahaba pia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wameigawanya bid'a katika sehemu mbili, kuna bid'atun hasana na kuna bid'atun sayyi'a. Wadalilu yaqulu Umar bin Khattab radhiallahu anhu, na dalili ni kauli ya Umar bin Khattab radhiallahu anhu ala ijtimai nnasi li salati tarawih fi jamaa, pale watu ama Waislamu walikusanyika katika jamaa ya swala ya tarawih, akasema ni'matul bid'ati hadhihi, kwamba neema ama bid'a nzuri ni hii. Rawahu al-Bukhari, hadithi mpokelewa na Imam Bukhari. Wa maana qawlu ni'matul bid'a ay annaha bid'atun hasana, kwa maana bid'a nzuri. Kwa hiyo kuna bid'atun hasana na kuna bid'atun sayyi'a. Kwa namuomba ajaribu kutueleza kwamba ni bid'a gani ambayo yeye anaifahamu, ama bid'a aliyokusudia hapo katika maelezo yake ni bid'a gani. Qala Abdullah ibn Umar, amesema Abdullah ibn Umar, huyu ni sahaba na ni mtoto wa sahaba Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, akiitwa Abdullah ibn Umar. Indama raa an-nasu yusalluna dhuha fil masjid, pale alipowaona watu wakiswali swala ya dhuha msikitini, bijamaatin, kwa jamaa, akasema muhdathatun, huu ni uzushi. Lakini akamalizia kusema huu ni uzushi mzuri, kwa maana kuna uzushi mzuri, kuna uzushi mbaya. Rawahu Sa'id ibn Mansur fi sunanihi wa dhakarahu Ibn Hajar al-Asqalani fi al-Fath. Pia maelezo haya ameyatoa al-Imamu Ibn Hajar ibn Asqalani katika kitabu chake Al-Fathu juzu ya 3 kurasa wa 52. Lakini pia nimweleze huyo kadhi mwanazuoni mkubwa, wanazuoni ambao pia wameigawanya bid'a. Wanazuoni pia wamechambua bid'a kwamba kuna bid'atun hasana na kuna bid'atun sayyi'a. Mwanazuoni wa kwanza ni al-Imamu Shafi'i rahimahullah, wa pili al-Imamu al-Baihaqi, imamu wa tatu Ibn Hazmi, wa nne al-Imamu Nawawi, wa tano Al-Izzu Ibn Abdissalam, Wa sita Alimamu Al-Ghazali. Wa saba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wa nane Alimamu Suyuti. Wa tisa Alimamu Shaukani. Wa 10 Abu Naim. 11 Ibn Hajar Al-Haythami. 12 Ibn Amir Al-San'ani. 13 Ibn Hajar Al-Asqalani. 14 Ibn Jauzi. 15 Ibn Athir. 16 Ibn Rajab Al-Hanbal wa ghairuhum min al-ulamai, na wanazuoni wengi. Lakini mwisho nimsaidie ndugu yangu mwanachuoni huyu kadhi wa nchi ya Burundi. Mambo ya khilafu hayakuanza leo. Khilafu zipo tangu zamani na wanazuoni wengi wameikhtilafiana katika mitazamo kulingana na ilmu, na ndio maana tukaambiwa ikhtilafu ni rehma kwa wanadamu, lakini farqa ndio jambo ambalo limekatazwa. Lakini khilafu hazikuanza leo kati yetu sisi, bali ikhtilafu imeanza zamani kwa wanazuoni wakubwa tangu enzi za maswahaba, lakini pia kwa wanazuoni wakubwa kabisa khilafu zilikuwepo. Nimpe mfano mmoja katika swala la mulamasatu rajuli almar'a, swala la mwanamume kumgusa mwanamke katika kitabu Fiqhu Salati. Atazame katika kitabu Fiqhu Salati ukurasa wa 44, kuna sehemu inasema mulamasatu rajuli almar'at, kwamba na mwanamume kumgusa mwanamke. Qala al-Imamu al-Mawardi wa hadha sahihun, amesema al-Imam Mawardi na hii ni kauli sahihi. Anasema walmulamasatu hiya alqismu rabi'u, kumgusa mwanamke ama kugusana ni kigawanyo cha nne, min aqsami ma yujibu ludua, miongoni mwa mambo yanayowajibisha mtu kutawadha. Fa idha lamasa rajulu badana almar'ati, mwanamume akimgusa mwanamke, awil mar'atu badana rajuli, ama mwanamke akagusa kiwiliwili cha mwanaume, faluduu ala lamisi minhuma wajibun, kilichowajibu hapa kutawadha ni yule aliyemgusa mwenziwe. Ifahamike vizuri kwamba kilichowajibu hapa ni yule aliyemgusa mwenziwe anapaswa kutawadha. Sawaun lamasa bishahawatin, sawasawa amemgusa kwa matamanio, ghairaha, ama nje ya matamanio. Hadha madhhabu Shafi'i, na haya ndiyo madhehebu ya alimamu Shafi'i. Wabihi qala min sahaba, na hukumu hiyo wamesema masahaba kama Amru bin Mas'ud wa Ibn Amru wa min at-tabi'ina, na miongoni mwa tabi'ina Mahkulun wa Sha'bi wa Zuhri wa min al-fuqaha'i an-Nakhai wal-Awzari wa Ahmad wa Ishaqa. Irji'i al-Majmu'u lin-Nawawi, maelezo haya rejea katika kitabu Al-Majmu'u cha Imamu Nawawi, juzu ya pili ukurasa wa 30. Qala Malik wa Thauri, amesema Imam Malik na al-Imamu Thauri, in qabbalaha bishahawatin, endapo mwanamume atambusu mwanamke kwa matamanio, intaqada wuduuhu, basi udhu wake utakuwa umeharibika. Wa in kana bighairi shahawatin, na ikiwa ni nje ya matamanio, lam yantaqidh, udhu utakuwa haujaharibika. Waqala Abu Hanifata wa Abu Yusufa, na amesema Abu Hanifa na Abu Yusuf, wa intashara dhakaruhu bilmulamasati, endapo utanyanyuka ume wake kwa kitendo cha kumgusa mwanamke, intaqada udhuuhu, basi udhu wake yule mwanamume utakuwa umeharibika. Wa in lam yantashir, na kama uume wake haukunyanyuka, lam yantaqidh, basi udhu wake haukuharibika.
Waqala Atau, na amesema alimamu Atau, in massa man la tahrumu alayhi, endapo huyu mwanamume atamgusa yule ambaye si haramu kumuoa, basi intaqadha wuduahu, basi ule udhu wake utakuwa umeharibika. Wa in massa man tahrimu alayhi lam yantaqid, na endapo atamgusa yule ambaye ni haramu kumuoa, udhu wake hauharibiki. Nimalizie kwa maelezo mafupi. Waqala Ibn Abbas wal Hasan al-Basri wa Muhammad ibn Hasan la wudua fil mulamasati bihalin, kwamba hakuna haja ya kutawadha kwa kitendo cha kugusana kwa hali yoyote, hali ya kuwa nina udhu. Kwa utaona khilafu hazikuanza leo, khilafu zimeanza zamani, na khilafu zinatokana na mitazamo, lakini na istimbati. Khilafu inatokana na bahthi mbalimbali, namna gani mtu kaelewa, basi ule mtazamo wake wa kiilmu unatakiwa uheshimike na uthaminiwe. Mwisho, nimemuona ndugu yangu Kadhi wa Burundi, wakati anazungumza mbele yake kulikuwa kuna kamera, lakini pia kulikuwa na mic na kulikuwa na speaker zinatoa nje.
Ukimjua ni mtu wa bid'a hapa kwenye msikiti wetu, asipiti mbele kutusalisha mpaka atubie. Yani kutubia maana yake sio kuwatangazieni, mpate uhakika kwamba kwenye bid'a amefanya nini, ameacha. Sawa eh?
Swali, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati wa uhai wake, Mtume alizungumza kwenye maiki na sauti ya Mtume ikatoka kwenye spika? Je, wakati wa Mtume, wakati anazungumza Mtume, mbele yake kulikuwa na kamera? Lakini Mtume wakati akiwa hai alipata kuswali msikiti wa bloko, alipata kuswali msikiti ambao ndani yake kuna umeme? Na kama hakuswali katika mazingira haya, je, yeye kadhi amefanya hivyo na anafanya hivyo, je, hii haitokuwa ni bid'a? Na kama ni bid'a, ni bid'a gani? Na uhalali wake hiyo bid'a anayoifanya yeye ni upi? Basi ndugu zangu, kusema ni mengi na kuhoji ni mengi, lakini namtaka kama atakuwa tayari kujibu, basi namkaribisha, atakuwa amepanda mzani. Sasa tutampima kilo inshallah. Wabillahi walisalihin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Istiqama TV, elimu na uchamungu.